Hello and welcome to this Swahili lesson. We're going to look at the past tense using the second person. Last time we looked at the first person while talking about past event. Today we're going to look at second person while describing past events. So we're going to look at second person. Second person in Swahili is wewe. Wewe. Like you. Wewe. So without wasting time, the first one, you ate an apple. You ate an apple. In Swahili we say, ulikula tofaa. Ulikula tofaa. Ulikula tofaa. Ulikula tofaa. Next one, you read a book. You read a book. In Swahili we say, ulisoma kitabu. Ulisoma kitabu. Ulisoma kitabu. The next one, you walked to school. You walked to school. Swahili say, ulitembea kwenda shule. Ulitembea kwenda shule. Ulitembea kwenda shule. Ulitembea kwenda shule. Next one, you cooked dinner. You cooked dinner. In Swahili say, ulipika chakula cha jioni. Ulipika chakula cha jioni. Ulipika chakula cha jioni. Ulipika chakula cha jioni. Some other people can also say ulipika chajio. It's like shortening chajioni. Chajio. Ulipika chajio. Next one. You learned Swahili. You learned Swahili. In Swahili we say ulijifunza Kiswahili. Ulijifunza Kiswahili. Note very carefully, this is one word. Ulijifunza is one word. It's just a space which is not necessary. Ulijifunza Kiswahili. Next one. You wrote a letter. You wrote a letter. You wrote a letter in Swahili is uliandika barua. Uliandika barua. Uliandika barua. Uliandika barua. Next one. You sang a song. You sang a song. Swahili say uliimba wimbo. Uliimba wimbo. Uliimba wimbo. Uliimba wimbo. Uliimba wimbo. Next one. You watched television. You watched television. In Swahili you say uliangalia televisheni. Uliangalia television. You can also say ulitazama television. Next one. You played football. You played football. You played football in Swahili you say ulicheza mpira wa miguu. Ulicheza mpira wa miguu. Ulicheza mpira wa miguu. Next one. You drank water. You drank water. In Swahili you say ulikunywa maji. Ulikunywa maji. Ulikunywa maji. Ulikunywa maji. Next one. You visited your friend. You visited your friend. In Swahili you say ulitembelea rafiki yako. Ulitembelea rafiki yako. Ulitembelea rafiki yako. Next one. You cleaned the house. You cleaned the house. In Swahili you say ulisafisha nyumba. Ulisafisha nyumba. Ulisafisha nyumba. Ulisafisha nyumba. Next one. You bought groceries. You bought groceries. In Swahili you say ulinunua mboga. Ulinunua mboga. Ulinunua mboga. Next one. You called your mother. You called your mother. You called your mother. In Swahili you say ulimpigia simu mama yako. Ulimpigia simu mama yako. Ulimpigia simu mama yako. Ulimpigia simu mama yako. Next one. You helped your brother. You helped your brother. Swahili you say ulimsaidia kaka yako. Ulimsaidia kaka yako. Ulimsaidia kaka yako. Next one. You found your keys. You found your keys. Swahili you say ulipata funguo zako. Ulipata funguo zako. If it was just one key, we would have said ulipata ufunguo wako.
Ulipata ufunguo wako. But since it's in plural, you say ulipata funguo zako. Next one. You lost your phone. You lost your phone. In Swahili you say ulipoteza simu yako. Ulipoteza simu yako. Ulipoteza simu yako. Ulipoteza simu yako. Next one. You finished your homework. You finished your homework. In Swahili you say ulimaliza kazi yako ya nyumbani. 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 Next one. You saw a movie. You saw a movie. In Swahili we say uliangalia sinema. Uliangalia sinema. Uliangalia sinema. Uliangalia sinema. You can also say ulitazama sinema. Ulitazama sinema. So either uliangalia sinema or ulitazama sinema. Next one, which is the last one. You went to the market. You went to the market. Swahili we say ulienda sokoni. Ulienda sokoni. Ulienda sokoni. Ulienda sokoni. That marks the end of this lesson, and I'm looking forward to seeing you in the next one. Until next time, bye bye.